Wantekenya kebinyogwa Salome, wantekenya kebinyogwa. Kolela bakolo bang, kolela ngambe.
Wewe baka ukwaje?
Niambie my dear.
Usijizime data hapo.
Yaani mimi nijizime data? Wakati mimi najua nilichokifanya, najua mimi mwenyewe na Mwenyezi Mungu, hata wewe mwenyewe unajua. Sio kwamba useme tu nimejizima data. Wewe unajizima data, alafu unanibania sauti. Sema kama tulivyokuwa tunaongea ndani.
Wewe usiwe na maneno mengi, naomba hela yangu.
Hebu achana hayo na wewe naye. Alafu nikwambie kitu kimoja. Kwanza mimi nilivyokuwa nakufikiria sivyo. Amuendani kabisa hata na mawazo yangu hata kidogo. Nikasema hivi ninachokiwaza, wezekana baby atakuwa anawaza hivi hivi ninavyowaza. Hakuna cha kwanza, cha pili, cha tatu. Kama ugomvi. Wewe asikwambie mtu.
Bwana yeye acha mambo mengi, mimi naomba hela yangu.
Na wewe. Yaani umeng'ang'ania tu hapo hapo. Ngoja nikupe kwanza story. Pale sasa tulivyofika ndani, nikasema akase nikafupi jamani. Hii 6 kwa 6 itamtosha. Hamna. Nikasema basi hata tutafute, nikakwambia kabisa tutoe hata tuweke ligodoro chini hata ujidai. Hamna, ukasema hamna, mimi najiweza. Ulivyokuwa unanilegeza ile sauti. Mimi najiweza. Hata ukifanya hivi hata na hivi hauwezi hata kunivuta. Nikasema kweli? Nikasema ngoja nikusikilize. Ule mguu ulivyourusha juu ya dari kama unacheza makilikili. Wa! Nikasema
Bwana yeye una maneno mengi, mimi naomba hela yangu kwanza.
Alafu na vimikono vyako vilaini, si unaona? Ukifanya hivi tu mimi nazidiwa. Hapo penyewe hapo unavyoniangalia hivi, moyoni nasema tu mama, siturudi tena, siturudi tena. Au twende, twende.
Hebu acha ujinga bwana.
Sema unataka, wewe sema unataka, sio maswali eti naomba hela yangu wakati unataka. Sema, wewe unajua wewe ni mzuri. Cha kwanza nikusifie. Wewe ni mtoto mashallah. Sema mashallah. Safi. Guu hapa. Guu la bia mtoto wa kike. Nikasema haki ya bibi leo hii la itaniua. Baba kaukwaju mimi, la itaniua mama. Wewe ni noma.
Bwana wewe, naomba hela yangu.
Acha leo nikupe maua yako. Utaki maua? Sema utaki maua. Kwanza huyu aliyokusababisha eti hizi nywele akusukesuke hizi nywele ameharibu. Ningekuwa mimi nimekupa pesa kwa mfano. Hapa una wigi mtoto wa kike na hii rangi ningekupeleka hata Madenchina kule Uarabuni wakuchubue. Weka rangi ya Kiarabu mtoto. Hakuna rangi ya kula mafuta haya, mafuta ya ajabu ajabu, jua joto joto. Si unajua nchi ina joto sana. Hakuna. Mimi nataka nikutengenezee mazingira mama. Umenipa la wewe. Hadi la. Mapenzi yanauma. Wana hivi wanaoachwa wana mkosi gani? Sema wewe, siwezekana tuna experience.
Wewe una mambo, una maneno mengi bana, mimi naomba hela yangu.
Na wewe. Hata sikia nikwambie. Kuna mambo unatakiwa hata unafikiria unasema bana hivi na hivi, hivi unavyonilegezea sauti mimi unanisababisha hadi unataka turudi ndani. Turudi sasa ndani. Turudi. Nikakunyoroshe. Nikwambie kwamba sisi wanaume huaga hatunaga mbambamba. Kwanza mimi hapa leo nimekufanyia mchezo wa kitoto tu. Ule wa kibaba baba. Baba tukacheza kibaba baba, sijui kimama mama. Ni ndio nimekufanyia. Lakini ningesema nikufanyie mchezo wa kiutu uzima mama. Yaani uko ndani kulikuwa na kelele kama mbwa. Woo! Woo! Watu wanafukuzana tu. Watu wanauana, wanauana. Kumbe na kuchangamshia. Tengeneza mazingira. Kwanza sasa hivi hapa. Sema tu leo hapa si una majirani? Hapa nyumba majirani siopo. Achana naye. Wezekana amesikia leo. Ila hajasikia sana, ila siku nyingine atasikia vitu.
Bwana wewe acha mambo mengi, mimi naomba hela yangu.
Sasa wewe achana naye hivyo. Unaona huu muda sasa hivi. Nataka niwe kwenye kikao. Naenda kwenye kikao. Nikisha maliza mambo yangu, sisi ni wafanya biashara wakubwa wakubwa. Naweza hata nikakutengenezea mazingira, ukaenda pale serikalini watu ukapewa cheo, hata umamantilie. Wewe unataka hata kuwa cheo cha mamantilie wale uwe kiongozi wao. Nakupa hata kile cheo, mambo mengine. Mama, kwa kile ulichonipa leo, sitokaa nisahau. Ninaweza nikasema hivi, leo hii baby, si unaitwa Nancy, baby Nancy apewa hata waziri, afisa mikopo, afisa nini nini serikalini. Nasema mimi ni neno hilo moja, rangi yako haiwi nyeupe tena, inakuwa safi mulwa. Sema mulwa.
Kuna maneno mengi.
Sio maneno mengi, sema mimi nakupenda au nikubusu. Turudi tena. Sasa sikia nikwambie, hapa na wai na appointment na kazi nyingi za kufanya. Nikimaliza tu ile nakutafuta na kucall. I love you.
Aya. Mjinga.
Ongea sana je. Sawa hujanipa hela yangu jamani. Sasa kuhusu nini?
Baadaye.
We vipi? Naomba hela yangu.
Sasa Cheupe, hela yako si nitakutumia.
We, nini? Umtumie nani kwenye simu? Naijua hiyo baba. Naomba changu nisepe. Tena usinitibue kabla mizimu ya kwetu haijapanda. Naomba hela yangu.
Hapa sina hela.
Wewe, naomba hela yangu.
Taratibu basi, uone kama kuna watu huko.
Taratibu ulivyokuwa ndani unanibinjua binjua binu binu. Ulikuwa unasema taratibu. Naomba changu baba.
Mimi hapa sina hela sama mtu.
Kwa hiyo kama una hela mimi nikusaidieje?
Nitakupa baadaye.
Ah, kumbe unijui eh? Sasa ngoja nikuonyeshe. We tulia. Wewe, naomba uvue.
Mama mtu wewe.
Wewe. Vua. Tena usinicheleweshe, fanya haraka. Hey, sasa sikiliza. Mimi ndo naitwa Fagia Fagia. Waambie na wenzio waje, mpuzi mmoja wewe.
Hapo ndo umeridhika au vipi? Kutia naibu ndo umeridhika au vipi? Oa Cheupe. Vipi tena umesahau nini huku?
Cheupe?
Oa vipi babu? Vipi sister? Sister.
Ah, Cheupe nani tena?
Hamna.
Haya, mimi nimekuja hapa kumuulizia Musa. Unajua tena kama alivyo yule ni mgeni hapa. Au Mondoli, maana mshamjua kwa jina la Mondoli.
Ah, Mondoli. Ah. Sister, kiukweli mimi Mondoli sijamuona. Hajatokea.
Kabisa kabisa.
Kabisa nature sister, hajatokea.
Ni mgeni hapa. Hajaonekana karibia siku ya tatu sasa.
Sasa hiyo siku ya tatu mwenyewe na siku kama tatu sijamuona.
Atakuwa yuko wapi?
Sidhani dada yangu, yaani sijui. Labda umchekicheki huko kwa washikaji huko mitaani huko unaweza ukampata.
Na mimi najua yeye ndio rafiki yake mkubwa. Kwa hiyo nikajua moja kwa moja yuko hapa.
Ah, sister, hapa mimi sijamuona kabisa. Mwenyewe na siku tatu sijamuona hapa Mondoli.
Unanitania ama ni serious?
Amini sister, nature halali.
Basi kuna sehemu moja tu atakuwepo. Unajua pa kumpata. Basi poa.
Ah, poa sister.
Karibu.
Unajichekesha chekesha au sio? We, unajua nilichokifuata.
Nini sasa?
Usijifanye hujui. Dogo, usije ukajifanya umenisahau hata kidogo. Unanijua. Nilichokifuata hapa unakijua. Kitoe ndani. Chapkwa.
Kimondoli. Kimondoli. Njoo nje.
Nakuja mpenzi. Nakuja.
Tangulia nyumbani. Wewe Unajua nini? Mimi napendaga watu kama nyie. Nitakurudia. Na unajua nitakachokufanya. Mbwa wewe.